Kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 20. Marko sura ya 16 mstari wa 20. Biblia inasema, nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Baba, asante kwa ajili ya wakati huu na asubuhi ya leo. Asante, umetuamsha asubuhi kwa ajili ya kusikia kutoka kwako, e Mungu, na kuleta hoja zetu zenye nguvu kwenye madhabahu yako, e Bwana. Maana ni Mungu mwenye mambo yetu ambaye unajishughulisha sana na maisha yetu. Lakini Mungu mwema, kwa Roho yako Mtakatifu tumesoma maneno yako matakatifu, tusaidie kufafanusha kwa huyu Roho wako wa kweli, Roho wa ahadi, aliye mtakatifu sana, anayejua siri zote za mbinguni, kwa utukufu wa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Baada ya Yesu kuwa amemaliza kazi iliyomleta hapa duniani, kitabu cha Marko sura ya 16 kinaeleza baadhi ya kazi ambazo Yesu aliwaachia wanafunzi wake na matendo ambayo yatafuatana nao kokote ambako watakwenda. Kwa mfano, ukianza mstari wa 16, aliwaambia aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Mstari wa 17, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Haya ni baadhi ya mambo ambayo Yesu aliwaachia wanafunzi wake. Sisemi kwamba zilikuwa ni ahadi, hizi hazikuwa ahadi. Huu ulikuwa ni uhalisia wa mambo. Sio kwamba alikuwa anawaahidi. No. Alikuwa anawapa uhalisia wa mambo, namna walivyo tangu muda ule. Sasa mstari wa 20 Biblia inasema wale watu wakatoka wakaanza kuhubiri kote kote, na Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Ishara, yani miujiza, utendaji wa kimungu au matendo makuu ya Mungu. Kitu cha kufahamu hapa, popote ambapo neno la Mungu linatumika kwa usahihi, ishara lazima ziwepo hapo. Popote, hata kama ikiwa ni chini ya mti. Maandiko yanasema lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Ina maana zile ishara hazikuwafuata wanafunzi, ishara zilifuata neno. Miujiza, ishara au matendo makuu ya Mungu hayafuati watu, yanalifuata neno. Popote ambapo neno la Mungu linafundishwa na kuhubiriwa kwa usahihi, ishara lazima zitokee hapo. Hata kama hao watu wako uwanjani tu wanapigwa na jua, hata kama wako sebuleni tu, lakini ikiwa wanalifundisha na kulihubiri neno, Ishara huwa zinafuata neno mahali kokote liliko, kokote, hata kama ikiwa ni chini ya maji, hata kama ikiwa ni chini ya maji, kokote. Yona baada ya kuwa amemezwa na samaki, akiwa yuko chini ya maji, alianza kutubu. Alianza kutubu, kaanza kumlilia Mungu. Kilichomfanya Mungu amwamuru samaki akamtapike Yona, sio Yona, ni maneno ambayo Yona alikuwa anayatamka. Ina maana kama angenyamaza angeozea tumboni mwa samaki, angefia mle. Kwa hiyo maneno ya Mungu au neno la Mungu linapozungumzwa mahali popote, ishara huwa zinafuata pale. Unapokwenda kuweka mkono juu ya mgonjwa, usijiulize kama atapona au la. Kama umemsomea neno la Mungu, umekwenda pale kwa neno la Mungu, ishara, uponyaji havitakufuata wewe kwa kuwa uko pale, havitamfuata yule mgonjwa. Ishara vitafuata lile neno ili kulithibitisha kwamba ni kweli. Ndio maana nakufundisha neno la Mungu ili ulijue na kwa msaada wa Roho Mtakatifu ulitumie popote utakapokuwa. Ishara zitalifuata hilo neno uko uliko, hata kama ukiwa katikati ya pori. Hauhitaji kuwa na mchungaji wako kwenye shida iliyotokea ndio Mungu atende. Unahitaji kuwa na neno tu. Ukiwa na neno, hata kama mchungaji hayupo, bishop hayupo, sijui nani hayupo, ishara zitatokea pale, kwa sababu ishara hazifuati mchungaji, ishara hazifuati nabii, ishara hazifuati mtume, ishara hazifuati mwinjilisti, ishara hazifuati mwalimu. Ishara zinafuata neno mahali lilipo, mahali lilipo. Watu wengi wamekuwa ni watu wa kuyumbishwa kama majani makavu vile, au manyasi makavu. Kila upepo na wabeba tu huku huku. Wakisikia huku kuna ishara hii, wameenda huku. Wakisikia kule kuna hiki, huku. Hawajui kwamba wakiweza kukaa kwenye neno, ishara hata wao zitawafuata. Ukiweza kulitumia neno, utafanya miujiza mikubwa hakuna nabii aliyefanya hapa. Kwa nini? Ishara hazifuati nabii wala mtume, ishara zinafuata neno lilipo. Neno lilipo. Kwa hiyo uhitaji kutoa jasho, unahitaji kutumia neno. Neno tu. Zamani tuliaminisha kwamba ili umuombee mtu apone lazima uombe mpaka jasho litoke. Baba, katika jina la Yesu ninavunja, nakemea, nabomoa. Kelele nyingi, fujo nyingi. Kumbe unatakiwa uapply neno. Neno linasema nini? Ukiapply neno, uponyaji utakuja kufuata neno lililotamkwa. Ishara hazifuati maombi mengi. Ishara hazimfuati mtu. Ishara zinafuata neno. Miujiza inafuata neno. Biblia inasema Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Kwa hiyo Mungu hakuthibitishi wewe, analithibitisha neno unalolitamka. Ndio maana lazima uwe Mkristo wa neno la Mungu. Kumekuwa na tatizo la muda mrefu ambalo sisi hatutaki kuwa nalo. Walokole wengi wamekuwa ni walokole wa Roho Mtakatifu, lakini sio walokole wa neno. Unatakiwa uwe mlokole wa Roho Mtakatifu na neno la Mungu. Jamii ya walokole wengi wanajua kuomba, wananena sana kwa lugha, lakini hawajui kulitumia neno hata kidogo. Kuna aina ya maombi, ukienda mahali au kwenye kanisa fulani, ukimsikia mtu anaomba, yani unaweza ukatamani uende umwambie anyamaze tu akae, kwa sababu unajua kwamba anachokiomba kwanza sio sahihi, tofauti kabisa na neno la Mungu, na hakitajibiwa, anapoteza muda na anatoka jasho bure. Kwa nini? Kwa sababu walokole wengi wamekuwa ni walokole wa Roho Mtakatifu, lakini sio neno la Mungu. Na ndio maana wanatumia nguvu nyingi kwenye mambo ambayo ni madogo madogo. Sasa jambo liwe dogo au jambo liwe kubwa, lolote lile, ukitumia neno, neno haliangalii udogo wa jambo, ukubwa wa jambo, lenyewe lina solve bila shida. Neno linapotumika, iwe malaria, iwe TB, iwe kansa, iwe ukimwi, neno linapotumika, neno halitishwi na malaria, halitishwi na ukimwi, halitishwi na kansa, halitishwi na Ebola, halitishwi na chochote. Lenyewe limebeba ishara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima uwe Mkristo aliyeokoka wa neno la Mungu na Roho Mtakatifu, kwa sababu ishara zinafuata neno, ishara hazifuati Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni kiongozi, lakini unapokuwa na neno, neno linavuta ishara. Neno ni sumaku inayovuta ishara, ajabu na miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio uzuri wa neno la Mungu. Tusimame. Neno la Mungu. Ndio maana huwa nawasisitiza, nawaambia hakikisha unapata muda wa kusoma neno, lakini pia na kulitumia hilo neno. Kwenye tatizo lolote usilitatue kibinadamu, litatue kwa neno. Ukilitatua kwa neno, ishara itafuata ulichotamka. Ni kweli Mungu anakuheshimu sana sana tu, lakini hawezi kuruhusu muujiza, ishara ikufuate kama haujatumia neno. Sawa? Kama tatizo hilo ni la kukuua, Mungu ataacha ufe.